Inabidi tukate lita ngapi ya maji kwa siku?
That was my next question. I say.
Okay, kwa hiyo tunaanzia hapa interview yetu eh.
Yeah.
Alright. Hii chupa mnaona nimetembea nayo ni chupa ya maji ambayo kipimo chake chupa nzima utakuwa ukimaliza umekunywa lita 3
Mm. Okay.
Lita 3 kwa siku.
kwa siku. Lakini pia hauinywi tu direct yote ukaimaliza hapo hapo.
Mhm.
Kama unavyoona kuna maelezo saa 1 kamili asubuhi good morning.
Kuna good morning. Good morning.
Ukifika mpaka saa 3 hapa hydrate yourself, umeelewa?
Hydrate yourself.
Kwa hiyo hapo kutoka saa 1
Uh-huh.
Mhm.
mpaka saa 3 inafika level hiyo.
Mhm.
Unatakiwa uje mpaka hapo.
Mpaka saa 3 3. Alafu kuanzia saa 3 mpaka saa 5 5 ndio wanakukumbusha hapo, remember your goal.
Uh-huh.
Mhm.
Okay.
Okay.
Umeelewa eh?
Uh-huh.
Mhm. Timiza lengo.
Alafu saa 5 mpaka saa 7 unapiga piga hapo, wanakuambia keep chugging, yani endelea endelea kunywa.
Mhm.
Yeah.
Alafu ikishafika saa 9 wanakuambia feeling awesome.
Feeling awesome.
Mhm.
Uh-huh.
Yani maana yake sasa ni feeling good, yani so mwili sasa usha relax na maji yameshaingia kwenye mwili, sasa unaanza kupata zile hisia nzuri.
Oh yeah.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Okay.
Alafu kutoka saa 9 mpaka saa 11
Mhm.
Don't give up.
wanakuambia don't give up, kwa sababu ndio unaelekea sasa kuna kuyamaliza ile maji. Kwa hiyo never give up.
Yeah.
Na kweli saa 11 inaelekea inaenda kama kwenye mshale
Umeelewa
Na ndio
unaenda pale.
eh? Na ndio tupo mitaa
tupo hapo.
Okay.
hiyo.
Yeah.
Na ndio tupo hapo eh.
Kwa hiyo nikishatoka hapa kwenye saa
Mm.
Uh-huh.
11
Unaanza kuitafuta?
Mm.
the switch inakuwa ishaisha, naanza kuitafuta saa 1 usiku, anakuambia almost finished.
Uh-huh. Almost finished.
Almost finished, yes.
Yeah,
Umeelewa eh?
Uh-huh.
man.
Tukitoka hapo inakuja saa 3 sasa kwamba
Saa 3 usiku.
You did it.
you did it.
You did it.
Okay.
Wow.
Nice.
Nakuwa nimemaliza lita 3.
Sasa hii chupa hii ni kila siku.
Na utaki kunywa kuanzia hapo tena maji.
Hii daily nataka nicheze nayo.
Sasa
Daily.
Okay.
ilikuja na nini?
Mimi bwana, kwa bahati nzuri nimebarikiwa na katika issue zangu ninazozifanya hizi
Mm.
Mhm.
since nimepata ugonjwa wa kansa na nikafanikiwa kumaliza matibabu nikiwa salama, nimerudi mtaani.
Yeah.
Ninaye daktari ambaye alikuwa ananitreat, ananipa dawa, anaitwa Dr.
Mm.
Ruta.
Mm.
Yeye ni daktari bingwa wa saratani pale Ocean Road.
Ruta ya.
Mm.
Mhm.
Sasa yeye kwa kuwa ndio amekuwa mwangalizi wa afya yangu kuanzia hapo, ameanza kunitibia mpaka huku uraiani.
Mhm.
Mm.
Sasa huwa kuna vitu ananipanipa.
Mhm.
Mm.
Sasa kwa kuwa anafahamu umuhimu wa maji, akaniamua kuniletea ili chupa akiamini kwamba ninaweza nikawa mvivu wa kunywa maji, kwa sababu tunafahamiana sisi binadamu.
Mm. Mm.
Sisi
Yeah.
Ehe.
Oh yeah.
sometimes unaweza kupiga chupa moja kuanzia asubuhi ya lita 1, alafu unashangaa unakuja kunywa tena lita 1 nyingine saa 10 jioni.
Baadaye ukapotea tena.
Mm.
Umeshapotea eh.
Kwa hiyo katika ile hali ya kuhakikisha kwamba na maintain
Mm.
Mhm.
hali yangu ya kiafya inaimarika na inakaa vizuri,
Mm.
Mm.
akaamua kuniletea ile chupa. Hii chupa by the way ameninunulia yeye.
Nice, nice.
Okay, huyo daktari wako.
Mm.
Kwamba babu hakikisha ile chupa, yani ni kama mtihani nimepewa kila siku, natakiwa pia nimpe ripoti kwamba
Mm.
Kwamba umelikata.
ile saa 3 mkubwa ndio hili hapa nimelimaliza, na picha namtumia WhatsApp.
The Switch.